Kwenye episode iliyopita tulizungumza kwamba zipo taarifa za kwamba Aucho anaweza kurejea tena ndani ya kikosi cha Young Africans. Moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikitazama kwa sura ya kipekee na kujiuliza kama hili linawezekana ama la. Sasa binafsi pia nimeona nitie maneno kwangu mimi, naonaje ni sahihi Aucho kurejelea tena ndani ya kikosi cha Young Africans kiufundi, na ni nini ambacho anaenda kukiofa kwa watu hawa? Binafsi kwangu mimi sioni kama kuna sababu ya Aucho kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sababu Aziz Andabwile Mwambalaso kwenye mechi kadhaa amekuwa akionyesha uhimara mkubwa sana, na nadhani ni wasaa ambao Young Africans inabidi wajiandae na maisha bila Aucho, for sure, for sure, yani can cheat can die, kwa sababu ukitazama Aucho sasa hivi miaka alionayo, hata akirejea ndani ya kikosi cha Young Africans sitarajii kama atakuwa ni ana work rate kama ile aliyokuwa nayo zamani, unless wanamrejesha kwa ajili ya kwamba aje baadaye kuwa kocha wao, labda kocha msaidizi, labda whatever. Lakini kwenye eneo la kiufundi kusema kwamba ataingia kwenye kikosi na atatoa kitu kikubwa, of course, kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa na ni mchezaji mzuri ambaye ni talented, hatokosa cha kufanya ndani ya kikosi cha Young Africans, na zipo mechi ambazo atakuwa na performance nzuri, lakini availability yake, uwezo wake wa kucheza kama ilivyokuwa zamani, to be honest, ile haiwezi ikawa the same. So kwangu mimi nadhani ni wakati sahihi kabisa wa kuacha haya mambo mengine yaweze kuendelea. Young Africans wajiandae na maisha bila Aucho, kwa sababu sioni kama anaweza akawasaidia. Waendelee kumwamini Aziz Andabwile, kama watu muamini Aziz Andabwile, kama wamwamini Bala Musa Conte, washikilie hapo hapo. Dirisha dogo likifunguliwa waingie tena sokoni, waangalie kama wanaweza wakapata mbadala. Ni right time ya kuanza kutafuta mbadala wa Aucho wakati wachezaji wengine bora wakiwepo. Yaani akina Pacome, akina Max, akina Duke, akina nani bado wakiwepo, ndio wakati sahihi wa kutafuta mbadala wake. Ukimrejesha sasa hivi maanake ataondoka na hao ambao wapo. By the time unakuta kikosi kizima wachezaji wote wanafika kwenye flow, I mean kwenye anguko la kiwango, and then haujapata chochote. Wewe unasemaje? Unadhani ni sahihi kurudi? Let me know katika comment.